Wazee wa minyama leo bwana, minyama inamwagika bungeni.
Namtwaibu na bwana we.
Minyama ile bajeti si tunazungumza
Ile bajeti ile ya Ulega
Ndio nimemshauri mimi waziri.
kitoweo. Leo ni kitoweo,
Leo ni kitoweo leo.
leo boys leo.
mifugo na uvuvi na kote ni kitoweo.
Na uvuvi kote huko kitoweo.
Sasa Ulega kutangaza mwelekeo mpya sekta ya mifugo leo.
We Ulega baba, tunakuaminia Ulega.
Ulega
Kwenye bei sasa ya nyama nafanya mpango Ulega.
afanye
Mpango.
Ile imewahi kushuka ile.
na mnafahamu kwamba
Sasa hivi maharage kama nyama unajua. Maharage sasa hivi kama nyama.
wewe bwana wewe
Maharage kama nyama.
Wewe chumvi, wewe ndo unaniambia kila siku tuna ng'ombe wengi Tanzania. Si unaniambia kila
tuna ng'ombe wengi, ndio ni kweli.
Tunao wengi lakini wenyewe hawachinji.
sasa mbona nyama haishuki?
Wenyewe hawachinji.
Unapeleka wapi?
Walionao hawachinji wana
Hawachinji, hilo la kwanza. Lakini ya pili, hii biashara ya nyama ilivyo imefanana na biashara ya vitenge.
Kwamba vipi inakuwaje yani?
Kuna mtandao kabisa. Ama biashara ya nyanya.
Ina wenyewe.
Biashara ya nyanya, yani kuna watu wana control bei.
Yani ile vitenge na mtandao hii
Wewe utoke huko na nyanya zako tu inge mjini hapa. Utapiga mboga.
Wacha.
Kuna watu wana control bei kwamba leo nyanya tenga ni 45,000.
ni kiasi hiki hapa.
Wewe njoo uuze 35, itakaa pale urafiki mpaka zianze kutoa masalo.
Kwa hiyo hata hii nyama hii uko hivyo.
Hii na nyama iko hivyo hivyo.
Yaani Ulega hapa ajue.
Wewe Ulega akiamua kama nyama ishuke bei inashuka.
Asubuhi tu.
Basi leo anaenda kutupa mwelekeo mpya.
Tumsikie Ulega.
Kwa sababu njia ya kwanza wanaweza kaanzisha lunch za serikali.
Ndio.
Lunch zile.
Zile lunch.
Alafu serikali inawapeleka machinjoni wale ng'ombe wake ya bei nafuu.
Maana lunch zipo tu.
Zipo lunch za taifa zipo.
Lunch zipo tu lakini mimi nimeenda huko Kongo huko bwana huko wapi huko nimekuta lunch kaiacha Nyerere bwana.
Nyingi tu.
Ilikuwa ina mashine kabisa za kukamulia. Sasa hivi haina ndama tu.
Ina?
Ndama tu.
Kurasa za magazeti.